Hii ni taarifa kubwa na ni taarifa muhimu, ni habari ambayo inayotuunganisha Watanzania pamoja, kutufanya tuishi na tutambue kwamba sisi ni Watanzania. Hivyo basi Tanzania kwanza, mengine baadaye. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema, ewe mdau na mfuatiliaji wa ripoti zote za habari kupitia Josengo Media. Taarifa ikufikie. Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Mheshimiwa Patrobas Katambi amedai kuwa Tanzania inawindwa sana kutokana na rasilimali zake na madaraka, akilinganisha hali hiyo na ukoloni mamboleo na kuonya kuwa machafuko yanayosababishwa na rasilimali za madaraka duniani kote huathiri zaidi watu wasio na hatia kama akina mama, watoto na walemavu. Lakini pia ametoa kauli hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne wakati akimwakilisha makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi katika maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Elim Pentekoste katika hafla iliyofanyika wilayani Karatu mkoani Arusha, ambapo pia iliadhimishwa miaka 40 ya askofu mkuu wa kanisa hilo la Elim Pentekoste Tanzania Peter Konki. Nikinukuu taarifa ya Mheshimiwa Patrobas Katambi, anasema kwamba taifa letu kama ilivyo kwingine duniani linawindwa sana, linawindwa sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu zile zile sababu zilizowaleta wakoloni hapa ndizo hizo hizo zinawarudisha kwa staili nyingine. Rasilimali zinaua watu. Uongo kweli? Ni kama aliuliza swali. Leo watu wanapigana, wanauana kwa sababu ya mali. Uongo kweli? Akauliza tena. Madaraka yanaua watu. Uongo kweli? Leo nchi duniani kote kila mtu anataka kuwa mbabe. Nani nani wanapigana, wanaathiri watu wa kawaida, akina mama, watoto, watu wenye ulemavu, wazee na watu wenye umri mkubwa ambao hawawezi kukimbia hata kilomita 5. Hii ilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Patrobas Katambi, waziri wa mambo ya ndani, alipozungumza, na hapo nimenukuu kile ambacho alichokiongea. Lakini pia hakuishia hapo, Mheshimiwa Katambi amewaomba maaskofu, mashehe na wachungaji kuombea nchi ili kulinda amani na kutoichukulia amani hiyo kama mzaha, akionya kuwa machafuko yanaweza kuifanya nchi kuwa na wakimbizi. Nikinukuu kauli yake anasema kwamba nchi yetu hii tuna historia nzuri ya amani, tuna historia nzuri ya kuwaleta wenzetu waliopata machafuko. Wenye busara hujifunza kutokana na makosa ya wengine, sio tufanye makosa yetu tuseme tumejifunza kutokana na makosa. Makosa ya wengine yalitupa mafunzo kwamba kumbe mnaweza mkachafua taifa mkawa wakimbizi kwenye taifa jingine na mkapoteza haki zenu zote. Kwa hiyo hata leo ukiangalia waliobaki na vyeo vyao nadhani ni mababa askofu na wachungaji, lakini bado wanaitwa wakimbizi kwenye maeneo mbalimbali. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo alisisitiza Mheshimiwa Patrobas Katambi. Lakini pia ameongeza kuwa Watanzania wanapaswa kuwa na umoja, uzalendo, mshikamano ili kulinda maslahi ya taifa dhidi ya changamoto na ushawishi unaoweza kuhatarisha maendeleo na usalama wa nchi. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Patrobas Katambi aliyoizungumza siku ya jana, siku ya Jumanne ya tarehe 21, wakati akimwakilisha Daktari Emmanuel Nchimbi katika maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Elim Pentekoste katika hafla iliyofanyika wilayani Karatu mkoani Arusha, ambapo pia iliadhimishwa na miaka 40 ya askofu mkuu wa kanisa hilo la Elim Pentekoste Tanzania, Askofu Peter Konki. Hivyo Mheshimiwa Patrobas Katambi akasisitiza na kuhimiza kuilinda amani. Kuilinda amani ndio kitu cha msingi, kwa sababu Tanzania, kwa kauli yake mwenyewe Mheshimiwa Patrobas Katambi anakuambia kwamba Tanzania inawindwa sana kutokana na rasilimali zake na madaraka, akilinganisha hali hiyo na ukoloni mamboleo na kuonya kuwa machafuko yanayosababishwa na rasilimali na madaraka duniani kote huathiri zaidi watu wasio na hatia kama akina mama, watoto na wakimbizi na wazee ambao hawawezi kukimbia hata kilomita 5. Hivyo basi hatupaswa Tanzania kuilinda amani na kuidumisha amani tuliyonayo. Tukipoteza hatutaweza kuipata ama kuirejesha kwa haraka kama wengine watakavyodhani ama kufikiria. Cha kwanza kipaumbele ni kuilinda amani ambayo inakupa amani ya kufanya mambo yote, lakini pia kuwa na uchungu na taifa la kwako ambalo ndio taifa mama. Hakuna Tanzania nyingine zaidi ya Tanzania hii. Hujazaliwa sehemu nyingine, umezaliwa Tanzania, ya kupasa kuilinda na kujivunia na kuwa na uchungu na taifa lako la Tanzania. Hii ni Josengo Media. Hakikisha umesubscribe hapo chini mkono wa kulia kwenye button nyeusi, lakini pia usisahau kucomment, like, share na wengine pia waweze kuzipokea ripoti zote za habari. Kama kawaida, mimi ni msanuaji wako, mwana habari wako, call me Ivan Joseph. Till next time.